Zilizotangulia zilipokelewa Dar es Salaam na nyingine Mwanza. Bila shaka uamuzi wa kufanya mapokezi haya Zanzibar ni kielelezo cha juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na viongozi wa taifa hili katika kuendeleza na kulinda fikra, mawazo na falsafa za waasisi wa taifa letu katika kuulinda na kuudumisha muungano wetu. Ndugu wananchi, mapokezi haya ya ndege hizi mbili za Airbus zilizotengenezwa nchini Canada ni hatua muhimu katika juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuliimarisha shirika la ndege la Tanzania ambalo lilianzishwa mwaka 1977. Ni jambo la kujivunia kwa Watanzania kuwa shirika la ndege lililo imara na lenye uwezo mkubwa wa kutoa huduma bora kwa abiria wake. Shirika letu hivi sasa linamiliki ndege 11 za kisasa. Kati ya hizo kuna Bombardier Dash 8 Q400, Bombardier CS300 na Boeing 787 Dreamliner. Lengo ni kuwezesha ATCL kuwa na ndege 16 ifikapo mwaka 2023. Mipango ya kuzipata ndege hizo inaendelea. Na wahimiza wananchi na wafanyabiashara kuendelea kutumia ndege zetu kwa huduma za usafiri wa abiria na mizigo yao. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bila shaka haya ni mafanikio makubwa tukijua kwamba sekta ya usafirishaji wa anga, majini na nchi kavu ni msingi muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu na mataifa yote duniani. Sekta ya usafirishaji ndio msingi mkubwa katika kukuza sekta za utalii, biashara, viwanda, kilimo na madini pamoja na kurahisisha shughuli za watu. Vile vile, maendeleo katika usafiri wa anga yana uhusiano mkubwa na ukuaji wa ajira, sio tu katika viwanja vya ndege bali pia katika sekta nyingine mbalimbali.
Mtazamaji, hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti niko visiwani Zanzibar. Kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika hotuba yake katika uzinduzi wa ujio wa ndege hizi mbili Airbus 220-300 ambazo zimewasili hapa katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume majira ya saa 9:30 alasiri. Ujio wa ndege hizi kunaifanya shirika la ndege Tanzania ATCL kuwa na jumla ya ndege 11 ambapo wamejikadiria kuwa na ndege 16 ifikapo mwaka 2023. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Sheikh Abeid Amani Karume, mimi ni Rashid Ali.